Ni lazima ujue idadi ya watu ili ujue unapeleka shule ngapi katika eneo husika. Lazima ujue idadi ya watu ili ujue unapeleka vituo vya afya vingapi kwa ajili ya kupata huduma za kiafya. Lakini ni lazima ujue miundombinu ya barabara unaipelekaje kutokana na uhitaji wa watu na idadi ya watu katika eneo husika. Kwa hiyo vitu vyote vinahitajika viweze kupelekwa hizo shughuli za kimaendeleo, ni lazima kujua idadi ya watu husika. Lakini pia ni lazima ujue watoto wangapi, lazima ujue wazee wangapi. Kuna huduma zile ambazo kuna umri fulani, kama kwa mfano watoto wa umri mwaka mmoja mpaka miaka 5, kuna huduma ambazo wanatakiwa wapate. Kwa hiyo pale ni lazima ujue kwamba madawa, lakini idadi kamili ya watoto wenye umri huo wako wangapi, ili kujua kupeleka kama ni madawa na vitu vingine. Lakini pia kuna wazee ambao wana msamaha ule wa matibabu, lazima ujue sehemu hii kuna wazee wangapi. Halikadhalika na huduma zingine za elimu na afya na kila kitu. Kwa hiyo sensa ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo wito wangu, wananchi wajitokeze, lakini pia wawe tayari kwa ajili ya kuweza kuhesabiwa ili kuweza kupata takwimu halisi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia tukumbuke kwamba zoezi hili lipo kwa mujibu wa sheria. Mara nyingi viongozi wetu walikuwa wanakuwa wanasisitiza kuhusiana na swala la utayari watu kuhesabiwa. Sasa rai yangu kwa wale ambao labda watakuwa na nia ovu yoyote ya kukwamisha zoezi hili la sensa, kwamba hii nchi yetu ina utawala wa sheria na wajue kabisa kikundi cha watu au mtu kukwamisha zoezi hili la sensa ni kosa, tena ni kosa la jinai ambapo linaingia katika makosa ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo rai yangu wananchi, chonde chonde, asije mtu akajaribu au kikundi cha watu kuweza kukwamisha zoezi hili. Wataingia kwenye matatizo, lakini pia wataingia kwenye mkono wa sheria. Niwaombe, zoezi hili ni la kitaifa na ni la muhimu sana kwa nchi yetu kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu na kukuza uchumi wetu na kupeleka huduma kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ningewaomba wananchi tuweze kushiriki zoezi hili kwa 100%, tuweze kutoa ushirikiano kwa makarani wa sensa watakapopita maeneo yetu ili tuweze kuhesabiwa.